Kile kitengo cha MastadiwaJadi. Bila shaka una hamu ya kujua huyu Inspekta Mwala nani? Karibu kwa MastadiwaJadi. Tuliandamana na mpiga picha mwenzetu na vile vile Edwin Rasto kumtafuta huyu Inspekta Mwala ni nani. Karibu kwa Dira ya Magwiji.
Mimi naitwa Inspector Mwala. Mna Mwala ni ule ule na hakuna hata badilika na hata kuwa mwingine. Ni mmoja tu. Ina familia, lakini kwa wajukuu tutoke hapo.
Oh.
Ina watoto. Mimi nilianza kuact tarehe 13 mwezi wa 4 1994. Nilikuya City Light KBC.
Mzee, sasa mambo ndio mbaya.
Mambo gani mbaya?
Sasa unajua ni vile tulikuwa tumeongea hapa siku hiyo ingine.
Tukaongea nini? Ngomongo, hebu simama hapa.
Kufika hapo nikatafuta mkubwa wa hapo mwenye anafanya hiyo mambo ya drama. Nikaingia, nikaonyeshwa ndio huyu. Alikuwa Ken Mutai. Nikaanza straight away vitimbi direct. Akuta Mama Kayai, Oyuang, Masaku, Maliwatsa na kadhalika.
Lakini saa zile nimeingia kwa hoteli umenifuata kwa nini wewe? Umenifuata kwa nini?
Nani, sikiliza. Hoteli ni yako? Sikiliza.
Eh.
Mmekuwa na tabia mbaya mara mingi.
Sana.
Ukiona mtu pahali ati ni mgeni anaonyeshwa kitu, unajifanya ati unajua huko.
Yes.
Na hujaiti.
Nilipojiunga na hawa sasa ikasemekana wewe sasa utakuwa mtoto wa Masaku. Masaku akasema kama ni mtoto wangu basi, kwa sababu mimi ni Masaku, hiyo Masaku ni Machakos. Hiyo ndio watu wajui Masaku na Machakos ni same thing. So Masaku kwa sababu ni wa Machakos na kuna pahali panaitwa Mwala hapo ndani ya Machakos. Ilikuwa division inaitwa Mwala. So akasema huyu aitwa Mwala sababu ako ndani ya Machakos district. Changamoto ni kuwa ni masuala ya mbesa. Mbesa katika usanii inakuwa na tabu kidogo. The difference between ya hiyo wakati na sasa ni kwamba usanii wa sasa umekuwa, Kiingereza tunasema umenglow. Wasanii wa zamani walikuwa ni kama usanii uko ndani, lakini wa siku hizi wamefanya kama kazi.
Wewe fanya namna hii.
Lakini mimi naulizaje? Mwala ni wewe, ngoja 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 kwanza Mwala nieleze hapa, kunaonekana kuna maneno Mwala.
Wacha ujinga mingi. Eh? Kwenda fanya kazi. Eh?
Ati unasema ni nani?
Eh. Si useme wewe mwana kujua.
Mahali nimestaafu ni redio. Unajua nilikuwa nafanya mpaka kwa redio. Nimekuwa mcheshi katika Radio Citizen. Na nilianzia tu hapo KBC. Nilifanya 1 year nikatoka, nilianza 2006. Nikafanya 1 year ilipoisha 2007 nikaingia KBC nikaanza. Nimeamua kuempower youth ama vijana ama wale ambao wana mapato madogo. Nataka kuempower, kuwaonyesha kwamba unajua si lazima ukue ati na pesa mingi ndio uweze kuishi. Unaweza kuwa na pesa yako kidogo unatengeneza na maisha inakuwa ina flow vizuri. Yeah, so nadili na watu wa boda boda, nataka kuwaelimisha, kuwaonyesha vile unaweza ishi vizuri bila matatizo.